Rashid.
Naam, bila shaka tunafuatilia mengi, lakini kuna sheria imeweza kupitishwa katika bunge la kaunti ya Nakuru ambapo kila siku ya Jumatano wanataka kuweza kuvaa mavazi ya kitamaduni ili kuweza labda kuimarisha na kuenzi ile asili yao katika sasa mavazi ya kitamaduni, kwamba yatakuwa yanatoa utaratibu ni vazi hili ama utamaduni itakuwa ni vipi? Maanake Nakuru pia ina makabila tofauti tofauti, itakuwaje hapa sasa?
Rashid Abdalla, ulivyosema ni hakika kwamba sheria hiyo tayari ishapitishwa katika bunge hili la Nakuru, ambapo tu ni kila siku ya Jumatano ya kila wiki kutakuwa na wale niseme tu kwamba wawakilishi wadi tofauti tofauti wakiwa kwa jumla 78 watalazimika kuvalia mavazi yao ya kitamaduni. Niseme kwamba yule kila mwakilishi wadi kutoka maeneo tofauti tofauti au ya jamii ataweza tu kuvalia kulingana na jamii anayotoka, hii ikiwa tu njia moja kutimiza niseme kwamba mwito uliotoka kwa rais kwamba wale wafanyikazi wa serikali wote waweze kuvalia nguo zao zile za kitamaduni katika kila siku ya Ijumaa. Na kabla tuendelee na mengi, tuweze tukumsikiza niseme kwamba spika wa bunge hili la Nakuru Injinia Joel Kairo aweze tu kusema pengine ni vipi wameamua pamoja na mwakilishi wadi wa kutoka eneo la Naivasha Stanley Karanja. Sauti zao hapa.
Sisi kwanza tunafurahi kwa sababu speaker alimake ruling. Akasema Wednesdays tutakuwa tunavalia mavazi ya Ukenya. Na ndiposa leo mi nimevalia kama Mkikuyu, Mkikuyu ambaye ni Wabuzi. Na tumekuja hapa na tumefurahi sana leo. Unajua Ngugi wa Thiong'o aliandika kitabu kinaitwa Decolonizing the Mind. Na sasa tumeanza kuwa decolonized. Sasa hii mambo ya neocolonialism ya kuvalia mavazi na ni vizuri kwa sababu tukivalia hivi tunanunua Kenya na tunauza Kenya.
Vile nimevaa hivi, naona mimi nikiwa Mkenya na ninafurahi kuwa Mkenya na pia nafurahi kwa sababu ya community zingine vile sisi wote tumevaa hivi, kila mtu okay, tukipatana wote pamoja, sisi wote hatutajiita jamii, sasa tunajiita Wakenya.
Yule yote atakayekuwa kikalia kiketi kama chair atakuwa anavaa nguo rasmi, na ndio maana unaona mimi niko na nguo rasmi, lakini kama singekuwa kwenye kiketi ningekuwa nimevaa nguo za kitamaduni. Ya pili, lazima tujikomboe katika minyororo ile ya kiukoloni. Sasa hivi nchi hii yetu imeendelea miaka 56, lazima sasa tuanze kujivunia nchi yetu.
Sauti za hao watatu wakiweza tu kutuambia pengine sababu zipi ambazo zimefanya akaweza kuamua kuchukua hatua hiyo kuweza kuvalia mavazi ya kitamaduni ya kuweza tu njia moja, ukikumbuka kwamba rais aliweza kusema kwamba tuweze kuwa na kuimarisha au kuweza kuseme tu kwamba ku buy Kenya, build Kenya, ikiwa tu njia moja kuweza kuhakikisha kwamba mavazi tamaduni zetu zimeweza kuzingatiwa. Na taarifa hiyo ilikuwa juzi itakayo kuhakikisha kwamba wote wameweza kuvalia kitamaduni. Na tukisalia tu katika makazi hayo hayo ya bunge la Nakuru, siku hiyo hiyo pia waliweza tu kupitisha sheria iliyo itakayowezesha tu kuona kwamba Nakuru imeweza kuongeza kupewa hadhi ya jiji kutoka sasa niseme kwamba kicheo cha mji sasa hivi na hadi kupewa ile kiwango cha kuwa jiji, likiwa jiji la nne baada ya ile miji mitatu iliyopewa hapo awali. Na sasa tuseme tu kwamba hatua imebaki imesalia katika kupeleka gavana wa jimbo hili Lee Kinyanjui kuweza tu kuelekeza hoja hiyo katika bunge la seneti waweze kulijadili na kuweza kuona pengine iwapo wataweza kupatiana nafasi hiyo Nakuru iwe jiji, basi itakuwa hatua kwake rais kuweza tu kutia sahihi na kupatiana Nakuru, jimbo la Nakuru kuwa moja zile majiji tofauti tofauti. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, Rashid na Hassan Mgambi, langu jina Evans Asiba.
Naam, shukrani sana Evans Asiba.
Naam, sasa sijui tukiambiwa tukuwe tunavalia mavazi ya kitamaduni kila siku ama siku fulani za wiki, wewe utakuwa unavalia nini?
Subiri Jumatano hiyo. Utamaduni, unajua utamaduni sana tegemea. Maanake naweza kwenda kwa utamaduni wa mimi ninapotokea, kaangalia utamaduni wa pale mtu mwingine anapotokea, lakini naweza vaa labda naweza kuja na kikoi. Kikoi na vest.
Nikahakikisha nimeharibu kazi kwa kina Masi na kina Faiza, maana hakuna atanielekeza. Itakuwa zile zinaitwa oshe, haki oye, haki oye. Hakuna kipindi.
Wakisema tamaduni, kwetu sisi tutakuja na kanzu na tarbush.
Kanzu na tarubushi.
Tarbush lazima liwe jekundu, alafu kile koti.
Haya, atuseme tusubiri kama itakuwa ni siku ya tamaduni. Lakini nakumbuka kuna tulileta mila hapa ya kina Faiza siku moja katika SemanaCitzen.
Naam,
Wakumbuka yale mavazi?
rangi udhurungi udhurungi.
Ilikuwa ni mtihani, lakini nilijifunza mengi katika tamaduni hiyo. Tunakwenda mapumzikoni, lakini kumbuka bado tunakuuliza maswali kwamba umejifunza nini kutokana na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra. Unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa 22422. Wajua unapokuja katika masuala ya uchaguzi, leo tunawapa kongole Bernard Imran Okoth, lakini tunasahau mtu mmoja muhimu aliyepiga kura.
Naam,
Sawa na watu ambao katika ulingo wa mapenzi wanachukua ua la waridi, unaenda kumpa mtu, unamwambia nakupenda, unampa rose flower, lakini unasahau aliyedungwa dungwa na miba akitoa kilichuna.
lakini unasahau ule mkulima akitoa akichuma. Aha,
Mwanzo ule mpenzi wako atakana mshukuru yule wa Naivasha kuliko wewe.
hata siwe.